Nataka hiyo historia ifutike kwenye maisha yako leo, sio kesho, sio jioni.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Hiyo historia leo iharibiwe.
Wacha iharibike.
Naomba malaika waje waharibu hiyo historia.
Kwa jina la Yesu.
Nguvu za Mungu zije ziharibu hiyo historia ambayo walioitengeneza.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Ndio.
Na mimi nakwambia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hiyo mitego yote walioiweka juu yako, hayo maneno yote walioyanena juu yako, na ukawa kama ulivyo, hayo maneno yaharibike leo, hayo maneno yaharibike sasa, hayo maneno yaharibike, yaharibike.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haijalishi ana nguvu gani, haijalishi ana mamlaka gani, hayo maneno yakaharibike leo.
Kwa moto, kwa moto, hayo maneno yavunjike, yavunjike, yaharibike, yanaharibika, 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 yanaharibika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hayo maneno, hayo maneno ya kichawi, ya kiroho, ya kugonga, toka,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu. Moto, moto, Roho Mtakatifu.
Hayo maneno yamebeba vitu vingi.
Jesus.
Hayo maneno yalikuja na mafuriko makubwa ya mateso, mafuriko ya kutokufanikiwa, mafuriko ya kutokufikia ndoto zako, yakaribu hiyo.
Ndio.
Na naamuru kwa jina la Yesu, hayo maneno, hayo maneno, hayo maneno, hayo maneno yafutike, yafutike, yafutike Sasa, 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 kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Ndio. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kristo. Kila neno, kila neno baya, kila neno lililopata nguvu ndani yako livunjike, liharibike, liharibike kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hayo maneno, hayo maneno kwa jina la Yesu kwenye mikono yanaondoka, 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 yanaondoka kwa jina la Yesu. Toka, toka.
Yes. Lazima yafutike.
Jesus.
Lazima yafutike.
Ndio.
Kule kazini, kule kazini, kule kazini. Ulianza vizuri, ulianza vizuri, watu wakaanza maneno, wakasema hawezi tena, hawezi tena,
Kwa jina la Yesu.
Hiyo biashara ikaharibika. Haya maneno, Hayo maneno.
Kwa jina la Yesu. Ndio.
Jesus.
Maneno yaliyotamkwa juu ya uchumi wako.
Kuna vitu, Kuna vitu, kuna kuna vitu vinakuachia, Yes.
Hayo maneno, hayo maneno. yaliyotamkwa kwa siri, yaliyotamkwa kwa siri, Yakaweka agano, Yakaweka agano.
Yafutike.
Hayo maneno yaliyotamkwa yakaweka agano la mateso. Toka, toka, chia, toka, chia katika jina la Yesu Kristo. Moto, moto Roho Mtakatifu kwenye hiyo mikono, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto wa ajabu, ni moto ulao, ni moto ulao, moto wa Roho Mtakatifu, moto, moto upite, moto zaidi, moto zaidi, moto zaidi, moto zaidi, moto wa Roho
Kwa jina la Yesu. Naona kitu cha ajabu.
Ndio.
Jesus.
Jesus.
Kuna kitu cha ajabu kwenye biashara. Kuna vitu vya ajabu kwenye biashara. Jesus.
Jesus.
Naona maneno yaliyotengenezwa kwa ajili yako.
Jesus. Ndio.
Kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo biashara.
Moto upite.
Naona maneno yaliyotengenezwa.
Moto upite kwenye hiyo maneno.
Na huyo ameendelea kuyatamka Nataka yasahau hayo Nataka hiyo ngome ipasuke.
Kule kazini, hiyo moto ipite. Hiyo moto iende, iende, iende. Kwa jina la Yesu, wacha ipasuke.
Hayo maneno aliyotamka juu yako.
Wacha ipasuke. Wacha ipasuke.
Aliyotamka juu yako.
Wacha ipasuke.
Kwenye hiyo biashara.
Wacha ipasuke.
Kwenye hiyo kazi.
Kwa jina la Yesu.
Kwenye hiyo kazi.
Kwa jina la Yesu.
Kwenye hiyo kazi.
Ndiyo Bwana.
Kwenye hiyo kazi.
Ndiyo Bwana.
Kwenye hiyo biashara.
Ndiyo Ndiyo.
Wakakuharibu. Wakakuharibu. Ili usifanikiwe. Kwa jina la Yesu.
Jesus.
Wewe nguvu ya maneno.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Naona roho inasema nina uhalali.
Jesus.
Nina uhalali maana nimetumwa.
Jesus.
Nimetumwa. Wamezungumza hata kwenye familia yake, wamezungumza wakasema hawezi, wakasema hawezi. Hiyo roho Walisema hawezi.
Kristo. Kristo.
Na yeye anasimamia hayo maneno ili kuharibu, ili kuharibu, ili kuharibu kazi yako, ili kuharibu biashara, ili kuharibu vitu vyako.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hiyo roho iliyonena, iliyonena na watu wenye nguvu, watu wenye mamlaka kwenye familia yako, kwenye watu wako, na iamuru achie, na iamuru ondoke, ondoka, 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 ondoka ndani yake, ondoka ndani ya huyo mama, ondoka ndani ya huyo binti, ondoka ndani ya huyo mama, ondoka ndani ya huyo kijana, ondoka, ondoka, wewe nguvu ya maneno ulioko kwenye nafsi yake, ulioko kwenye nafsi yake, Achia hiyo nafsi, roho ya kushindwa, roho ya kushindwa, roho ya kushindwa, achia, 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 kushindwa, achia, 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 achia. Wewe roho ya kushindwa kibiashara, wewe roho ya kushindwa kibiashara, wewe roho ya kushindwa kazini, ulioko kwenye nafsi, ulioko kwenye nafsi, unayemzuia huyu mtu, unayemzuia huyu mtu hawezi kufanikiwa, achia naamuru toka kwenye hiyo nafsi yake, toka kwenye hiyo nafsi na kung'oa kwenye hiyo nafsi, kwenye hiyo nafsi, kwenye hiyo nafsi, toka, achia, toka, achia, toka.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, hautakaa, hautakaa hapo, hautamtesa. Toka, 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 moto, moto zaidi, moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu, toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka, achia,
achia.
Kwa jina la Yesu.
Wewe unazuia maendeleo yake, unazuia
Wacha iende, wacha iende, wacha iende.
ndani yake, Unasema hataweza, unasema hataweza, unasema hataweza.
Inaenda,
Umekuwa ukimtesa kwa muda mrefu akiwa shuleni, umekuwa ukimtesa, hautaweza. Ameingia kwenye kazi, unamtesa tu, hataweza. Ondoka! In Jesus' name. Toka kwenye hiyo nafsi, ondoka,
Toka, achia, kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, Toka, toka, moto, moto,
Ondoka. Achia, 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 achia.
Moto zaidi.
Yaani umekuwa ukimtesa, umekuwa ukimtesa, umekuwa ukimtesa, unazungumza ndani yake eti hauwezi, eti hauwezi, hautafanikiwa, hautafika kule unakokwenda. Mmekuwa mkimtesa huyo binti, mmekuwa ukimtesa kwenye familia yake, umekuwa ukitesa watu wengi, umekuwa ukitesa watu wengi, na kuamuru leo, achia hizo nafsi, achia hizo nafsi, achia in Jesus name.
Ndio. Zinaondoka.
Nasema hivi, Kama ishivyo Mungu, Kama ishivyo Mungu Aliyetuita kwa ajili ya huduma hii, Aliyetuita kwa ajili ya huduma hii, Aliyetuita kwa ajili ya kazi hii, aliyetuita, hamtakaa huku ndani, hamtakaa huko ndani, hamtakaa.
Zinaondoka. Ndio. Hamtakaa. Hamtamtesa tena. Ndio.
Lazima muachie hiyo nafsi, lazima muachie, ndio, achia nafsi ya huyo Achia nafsi ya huyo baba, achia nafsi yake.
Mwachie ndani yake.
Wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, wewe roho ya mizimu, wewe roho ya kichawi, wewe roho ya kutumwa, wewe roho ya kiajenti, wewe roho ya kifo na mauti, wewe roho ya umaskini, wewe roho ya mateso, achia.
Jesus.
Naomba mhudumu mmoja nisaidie pale, mhudumu mmoja aje haraka nisaidie pale. Naona ngome ya ajabu ndani ya huyo dada. Naona ngome ambayo si ya kawaida, lakini yuko Mungu, hiyo ngome itavunjika kwa sababu yuko Mungu.
Kwa mamlaka ya Kwa mamlaka ya
Agata, nisaidie pale pembeni tena, Nisaidie huyo mwingine hapo pembeni.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Agata, huyo hapo.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Naona ngome ambazo imejificha.
Yesu.
Agata, Agata pale nyuma, nisaidie hapo. Huyo mwache huyo aendelee naye, wewe kaa hapo. Wewe mwingine rudi hapa, wewe rudi hapo. Agata kaa hapo. Naona ngome za ajabu ndani ya watu.
Ndio.
Naona nguvu ya nyoka, naona nguvu ya nyoka ambayo imekuwa ikitesa hawa watu. Naona nguvu ya nyoka, uchawi wa nyoka uliotumika kwa ajili yake, Uchawi wa nyoka uliowafunga hawa watu, na lazima wafunguliwe.
Ndio.
Hawa ni sehemu ya baraka kwenye familia yao, ni sehemu ya baraka kwenye hiyo nyumba, ni sehemu ya baraka kwa mume, ni sehemu ya baraka kwa watoto. Na umekuwa ukiwazuia, na umekuwa ukiwazuia hawa watu, unatumia vidole vyake, unatumia vidole vyake, unatumia mikono yake, unatumia kichwa chake, unatumia mdomo wake, kwa jina la Yesu.
Toka, achia, toka kwenye hicho kichwa, toka, toka, moto, moto kwenye hicho kichwa, uende zaidi, zaidi, toka, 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 utatoka, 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 utamwachia, utamwachia, toka,
Upasuke, upasuke, pasuka, wewe ngome, wewe ngome, wewe ngome, wewe ngome, rudi yako
Kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus name. Sitaki uondoke kama ulivyokuja, endelea kuomba.
Ndio.
Endelea kuomba, usiangalie mtu.
Ndio.
Naona vitu vinaangamia, naona ngome zinapasuka, na kama ishivyo Mungu, hayo maneno yaliyonenwa kwenye kaburi kwa ajili yako, hilo tambiko waliotambika kwenye kaburi kwa ajili yako, kwa ajili yako, wakatambika kwenye hilo kaburi,
Mwachie, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka, ya kuachia haraka.
Yes. Kuna kitu naona cha ajabu. Naona mabinti wawili.
Katika jina la Yesu.
Naona mabinti wawili. Binti mmoja na mama mmoja. Ulifungiwa ndoa na mizimu bila kujua. Uliozeshwa bila kujua. Na haya maroho yanakutesa. Na hizi roho zinakutesa. Hiyo ndoa iliyofungwa hujui, na hata ukiuliza historia wanasema huko kwetu hakuna hicho kitu.
Mamlaka shetani katika jina la Yesu.
Lakini kuna mtu aliyekufa kabla hajaoa na wakatumia utaratibu wakakuozesha wewe kwake. Jesus, kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Baba, wewe ni Mungu wetu na sisi ni watoto wako.
E Mungu.
Sisi tunaomba nguvu na mamlaka yako ishuke kwa ajili ya wagonjwa hawa walioko pale nyumbani, walioko mahospitalini ambao hawawezi.
Jesus. Kwa neema yako Bwana.
Wako ndugu zao wamekuja hapa ili kuwawakilisha.
Wasaidie Bwana.
Wengine wametuandikia message sasa hivi kazini hali ni ngumu.
Jesus, uwaguse Bwana.
Bwana Yesu, ninakuomba kwa nguvu yako na kwa uweza wako.
Fanye wepesi Bwana.
Naomba nenda katengeneze.
Jesus,
Nenda kawaponye watu wenye magonjwa ambayo hayaponyeki.
Kwa neema yako
Yale magonjwa yaliyokataa dawa.
Kwa jina lako
Yale magonjwa ambayo yamekataa hata maombi kwa muda mrefu hawaponi.
Ndio.
Na kuomba leo ikawe ushuhuda, leo ikawe sehemu ya ushuhuda juu ya watu hawa ambao ni wagonjwa. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba nguvu yako iende. Naomba mamlaka yako iende pale nyumbani. Naomba mamlaka yako iende pale kazini. Naomba upatanisho mkubwa mkubwa katikati ya watu hawa na wewe, katikati ya watu na wewe, hata kama ni dhambi iliyotendeka au waliotenda wao, na ndio maana wanateseka, na kuomba upatanisho mkubwa katikati yako na wagonjwa hawa na wale ambao saizi wanateseka na kuachishwa kazi, wanaachishwa kazi, wanaachishwa kazi. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba ukasimame na kufuta hiyo, na kufuta hiyo. Naona shida moja, na kama uko hapa, naomba uifunge hiyo roho in Jesus name. Kuna tamko ambalo litamkiwa nyumbani kwako na linakuumiza sana, na linakuumiza hilo tamko. Nasikia ndani kama hautaliachia utaendelea kuteseka, na mimi sitaki uteseke. Naomba ulifute hilo na ulisamehe, ili Mungu apate nafasi ya kufanya kitu kikubwa. Lakini wale waliokunenea hilo tamko nao wasiteseke, maana ili teso na wenyewe litawaacha. Ili wasiteseke, naomba uachie, achia hilo tamko. Hata kama walisema utaolewa, hata kama walisema utapata kazi, na hivyo unateseka, usipofuta hilo tamko, wale wanateseka. Nasikia ndani wanateseka, watateseka kweli, maana watoto wao watalipiziwa hicho walichokufanyia mara 10, na hao watoto watateseka na wenyewe hawana shida wala hawana dhambi yoyote. Alizungumza mmoja wawili, imeenda kwa mtu mwingine. Kwa nakuomba ufute hayo maneno na uwasamehe. Naomba samehe hiyo familia, samehe mmoja wapo wa hiyo familia, mwambie na kusamehe, alafu ninakupenda, ili Mungu akafanye kitu leo, ili Mungu akafanye kitu kesho yako, ili Mungu akafanye kitu kesho yako. Yes. Kwa hiyo Baba, naomba nguvu yako ya uponyaji iende, wafungue watu wote waliofungwa na maneno, maneno ya ndugu zao, watu wa karibu yao. Yesu, nakuomba wafungue hao watoto walioko hapa, wafungue wote yale maneno ambayo yaliyotamkwa ya kinabii, unabii wa kichawi na unabii wa kishetani, unabii wa kushindwa kazini, unabii wa watoto wao kushindwa kwenye biashara. Yesu, nakuomba nenda kayafute hayo maneno ndani ya watoto hawa. Futa hayo maneno yaliyozungumzwa ambayo shetani amekuwa akiyakanyaga kila siku na kuwatesa hawa watu. Haya maneno ya kinabii ya magonjwa yaliyonenewa juu ya watu hawa, na kuomba Yesu, futa. Nyuma yao kulikuwa kuna nguvu ya kichawi na nguvu ya kiganga. Kulikuwa kuna nabii wa kiganga, nabii wa mizimu aliyosimama akazungumza hayo maneno. Yesu, naomba uyafute leo, wabaki sawa katika jina la Yesu. In Jesus name. In Jesus name.
Kinakula familia yako mama kwa miaka mingi, na umewahi kushuhudia mateso kwa ndugu zako wakubwa na walioko chini yako ambao wameteseka kwa muda mrefu sana kiuchumi, wameteseka, hakuna kitu wanafanya kikaenda. Watu wamekuwa watumwa kwenye hiyo familia, wanafanya kazi, hakuna kitu. Wakati mwingine unyanyaso kwa ajili ya vile ambavyo wanavyovipata. Naomba Mungu akuondoe kwenye hicho kifungo wewe ulioko hapa. Sisemi habari ya wale, maana hiyo nguvu ni kubwa sana, hatuwezi kwenda kule, maana kuna matamko mengi, lakini kwa sababu umekuja hapa ili Mungu akuondoe, naomba Mungu akuondoe kwenye hiyo cheni ya huo ukoo, hiyo cheni ya hiyo familia, hiyo cheni ya hayo mateso kwenye hiyo familia, hiyo cheni ya kukandamizwa, hiyo cheni ya kuachwa, hiyo cheni ya kukataliwa, hiyo cheni ya kunyanyaswa, kukauka kwa mwili wako, kukauka kwa nyama zako, kukauka kwa vitu vyako. Naomba Mungu akuondoe, akuondoe kwa jina la Yesu Kristo. Na sisi tunatamka kwamba imewezekana, kama alivyosimama nabii wa kichawi juu yako, na sisi tunasimama kama manabii wa Mungu wetu aliye hai, tunakuondoa na kukuweka huru, na wewe uwe sawa leo kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo nguvu iliyoondolewa kwa mume wako ili asikuelewe na akuelewi, na hata sasa wakuelewi kwenye hiyo familia, naomba Mungu aachie nguvu na mamlaka yake, aachie nguvu na mamlaka yake, ukaondolewe kwenye hicho kifungo, kwenye hiyo mamlaka ukaondolewe, hiyo mamlaka ukawe sawa, katika jina la Mungu Baba, katika jina la Mungu Mwana, katika jina la Roho Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu na mamlaka yote, katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante kwa kutuhudumia. Asante kwa sababu leo yetu haitakuwa kama kesho yetu, maana unaenda kuibadilisha kesho yetu ikawe bora kuliko leo yetu. Naamini hakuna katikati yetu atakayebakia kama alivyo. Naamini umekuja kutuchukua na kutupeleka hatua nyingine. Nasi tunatamani na sisi tuungane nawe e Bwana kwa njia ya sadaka zetu. Tunatamani tuungane nawe e Bwana kwa njia ya maombi yetu ambayo tutaenda kuandika, kama ulivyomwambia Habakuki, nasi ni Habakuki wa leo. Tuna ndoto nyingi tunatamani tukaziandike, ili anayezisoma azisome kama maji, ili pale unapozitimiza imani yetu ikakue kwako. Sante kwa neema hizi, sante kwa baraka hizi. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, tuseme amen.